Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea nchini Kenya. Tunakutana na mmoja wa mabingwa vijana wa sayari dunia wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP. Na kwa upande wa mashinani tutaelekea nchini Cambodia kusikia namna mpango wa kutoa dawa za virusi vya ukimwi VVU umeleta nuru kwa wakazi wanaoishi na virusi hivyo. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Machi mosi mwaka 2021, siku ya kupinga ubaguzi wa aina zote. Nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Jumatatu, ambapo katika mada kwa kina tunaangazia ubunifu wa binti mmoja kutoka Kenya kutengeneza bidhaa ya ujenzi kwa kutumia taka za plastiki. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza ubaguzi wa aina zote duniani hii leo Machi mosi, shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS linachagiza kuhusu umuhimu wa kutokomeza ukosefu wa usawa katika kipato, jinsia, umri, hali ya kiafya, kazi, ulemavu, mtu unayempenda, matumizi ya madawa, jinsia unayojitambulisha nayo, rangi, hadhi, kabila au dini, ubaguzi ambao unaendelea duniani. UNAIDS imesema ukosefu wa usawa unakuwa duniani na kuongeza hatari ya utengamano na kukwamisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii, hasa wakati huu ambapo janga la ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 likiathiri watu walio hatarini zaidi. Ingawa chanjo inapatikana, bado kuna pengo kubwa katika watu hao kufikiwa na chanjo hiyo. Kamishna mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu OHCHR Michelle Bachelet leo ametoa wito ufanyike uchunguzi wa wazi kufuatia kifo cha mwandishi wa habari nchini Bangladesh wakati akiwa kizuizini kwa kipindi cha miezi 9 kabla ya kuhukumiwa kwa ajili ya kuchapisha na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii taarifa ambazo zilikuwa zinakashifu serikali kuhusu jinsi ilivyokabiliana na COVID-19. Mushtaq Ahmed alifariki dunia tarehe 25 mwezi uliopita Februari baada ya kupelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Mamlaka zimetangaza kwamba watachunguza kifo chake, imesema OHCHR. Bi Bachelet ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba uchunguzi kufuatia kifo cha Ahmed unafanyika haraka, wazi na huru, na kutoa wito kwa mamlaka kuangalia upya sheria ya usalama wa kidijitali ambayo Bwana Ahmed alishtakiwa nayo. Ametaka pia matumizi yake yasitishwe na iwaachie huru wale waliozuiliwa kwa kipengele hicho kwa kutekeleza haki yao ya uhuru wa kujieleza na kutoa maoni. Na ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa Hodeida nchini Yemen umelaani vikali mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu watano wakiwemo mwanamke na mtoto. Raia wengine watatu wanatajwa kujeruhiwa katika shambulio hilo lililolenga nyumba katika eneo la jeshi la Al Awak katika jimbo la Hodeida jioni Jumamosi kwa saa za Yemen. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde katika mashinani leo tutasikia namna mpango wa dawa za muda mrefu umekuwa ni mkombozi kwa wanaoishi na VVU hususan wakati huu wa janga la corona au COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Taka za plastiki ni moja ya changamoto kubwa katika uhifadhi wa mazingira, huku nchi zikifanya juhudi mbalimbali kukabiliana na changamoto hii, kwani ina athari kwa viumbe na mazingira kwa ujumla. Nchi nyingi zimepiga marufuku matumizi ya plastiki, hususan mifuko. Hata hivyo, kuna bidhaa nyinginezo ambazo bado zinahifadhiwa kwenye plastiki, ambapo pindi tu zinapotumika bidhaa hizo huishia kwenye mazingira. Kwa kutambua changamoto hiyo, binti mmoja nchini Kenya ametafuta namna ya kubadilisha plastiki hizo kutoka taka hadi matofali, yani pavers. Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya, amevinjari na binti huyo ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya bingwa wa sayari dunia, kijana wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP. Kwako Grace.
Asante sana Arnold. Naam, katika barabara ya Enterprise, eneo la viwanda, Industrial Area, jijini Nairobi nchini Kenya, ndipo ilipo Jijenge Pavers. Kampuni hii imeanzishwa na binti moja ambaye kwake taka za plastiki amegeuza kuwa ni bidhaa ya ujenzi. Nimevinjari na binti huyu ili kupata kuelewa Jijenge Pavers ni nini na safari yake hadi alipofika sasa.
Kwa majina anaitwa Nzambi Mate, mimi ndo mwanzilishi wa Jijenge Makers. Jijenge Makers ni kampuni ambayo inatengeneza matofali ya kutengeneza barabara ambayo inaitwa kwa kimombo pavers, na yetu tunatengeneza kutokana na plastiki, hii takataka ya plastiki tunakusanya kwa mazingira.
Na Jijenge Makers ilianza mwaka gani labda?
Ilianza mwaka wa 2017. 2017 ndo tulianza ile ambayo inaitwa research and development. Kwa sababu hii teknolojia tulikuwa tumeona sehemu tofauti tofauti duniani na tulikuwa tunaona jinsi tunaweza kuijaribu hapa Kenya. So tukaanza hiyo research and development 2017. Alafu mwaka wa 2018 tukapata ile MVP. MVP ni ile ambayo ni prototype, ile the product yenye ambayo ina prove the concept. Alafu mwaka wa 19 tukaanza machine, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tumeanza kutengeneza tofali moja, sasa tunafikiria jinsi tunaweza tengeneza tofali 1000. Tofali 1000 inahitaji nini? Mashine. Sasa 2019 tukaanza kutengeneza mashine na 20,000 hiyo ndio mwaka wetu ya kwanza kuingiza tofali kwa soko.
Sasa labda kwa kawaida plastiki ni moja ya changamoto ambazo zinaharibu mazingira. Wazo lilitoka wapi?
Naona ni kwa sababu shida ya plastiki si shida ya Kenya peke yake. Takataka plastiki inasambaa kote duniani na ni tatizo ambalo kila nchi inakumbana nayo. Kwa hivyo sisi tuliona wacha tuone jinsi, kwa sababu kwa masomo, kwa background yangu mimi ni material scientist. So tukakaa chini nikaanza kufikiria, nikifanya research nikaona ni vipi hii solution inaweza kuja, kwa sababu hivi sasa tunafanya ku recycle 3 types of plastic, kwa sababu kuna plastiki aina mingi, lakini kwa sasa tuna recycle only type tatu.
Ambazo ni?
Tunatumia moja inaitwa HDP. HDP sana sana ni hizi mitungi ya mafuta, zile viti za kukalia za plastiki, mitungi, hizo ni HDP. LDP ni kuna like makaratasi, ma paper bags zingine ni LDP. And then PP ni kama zile vikombe za yogurt, za hizo vikombe.
Sasa labda baada ya kuanzisha, ulianza wazo ukiwa mtu mmoja?
Unajua wazo inaanzanga ukiwa hivi tu moja.
Naam.
Kufanya ile execution ndo sasa unaleta team. Kwa sasa tuko team ya watu 10, lakini nilianza moja, nilianza tu na idea ile wazo venye nikaweza ile kufanya ile research kwa hiyo wazo nikiwa tu bado peke yangu. And then katika ile harakati ya ku grow, like to prove the concept, nikaenda nikakutana na timu yangu, tukakutana tu moja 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 hivi hadi sasa tuko 10. Alafu kuna wengine sasa wenye pata mwenye tukiwa na project kubwa kubwa tunachukua.
Mmoja wa wafanyakazi hao katika timu yake ni
Kwa majina naitwa John Wamoya. Mimi ni mfanyikazi wa Jijenge. Nazalisha matofali kutumia plastiki, na plastiki ina nguvu kuliko matofali ya kawaida hii ya simiti, na ina last long. Matofali ya plastic haivunjiki haraka, ni mzuri kuliko hiyo ingine ya simiti na kusafisha mazingira. Tunaomba wenye wanaweza pata plastiki wanaweza tusaidia nayo.
Sasa hivi umeweza pia kushinda tuzo ya UNEP. Ni vipi uliingia na baada ya tuzo kushinda umehisije?
Tuzo kushinda kwanza unahisi vizuri kwanza, alafu hii ni kampuni ndogo, kwa hivyo ile ni ile morale inakupa ile motisha kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Alafu pili inafanya ile kwa kimombo tunaita ina validate your solution. Kwa sababu unajua hii ni solution mpya kwenye soko, hii ni kitu haijafanyika na si kitu kawaida, especially katika sekta ya ujenzi. Kwa hivyo tukileta watu walikuwa na ile wasiwasi, wanafikiria jinsi plastiki itafanyaje kwa mjengo, lakini baada ya kupata hili tuzo la UNEP, unaona wanaona okay, Hapa hapa naona kuna jambo, kuna jambo. Sasa watu wakaanza kupata ile kutilia maanani.
Sasa kama msichana, mambo ya matofali, ujenzi labda inachukuliwa kama ni kitu cha wanaume. Sasa katika soko hili umekubalika?
I think ni ile tu kujitambulisha na kujithibitisha. Of course kwanza tukianza kwanza ilikuwa kiasi, unaona mtu ana ile wasiwasi ile, wewe ni mwanamke kutaendaje? Lakini ukiweza kujitambulisha na ukiweza kudhibitisha yenyewe, unajua kenye unafanya na unajua kenye unasema, kukubalika hii inakubalika tu.
Na sasa umetaja kwamba background yako ni material science, ni sayansi, kwa hivyo ni mwanamke ambaye yupo katika sayansi. Sasa kwa msichana ambaye anakusikiliza labda anawaza kufanya kitu kama hiki, unamwambia nini?
Kuja. Kuja tu aanze, kwa sababu hakuna pahali imeandikwa hii ni ya wanawake, hii ni ya wanaume, hakuna. Kama ni mapenzi yako, kama hiyo ndio unafaidika, kama hiyo ndio inakufurahisha, basi kipenda choro ni dawa.
Asante. Na labda neno lako la mwisho ukihitimisha ndoto yako kwa kampuni ya Jenge.
Ndo mwanzo tunaanza. Nitasema kama wenye wanasema ndo mwanzo mkoko alikamaua. Hivi kwa sasa kwa hii timu napenda kusema kushukuru sana timu yangu, kwa sababu hivi nikisimama hii tuzo si yangu peke yangu, hii tuzo ni yetu sisi wote, kwa sababu ile juhudi na kibarua yenye tumefanya kwa hizo miaka mitatu ili kuweza kudhibitisha tu ile suluhisho kabla hata wacha kuuza kuingia kwa soko, wacha just kukuja na hiyo proof of concept, kwangu mimi ilikuwanga ni ile like a big boost kwa kwetu, kwa team. Na sasa ningependa kushukuru sana timu yangu na tuendelee hivyo hivyo. Watu tuambie watu kwa kimombo, watch this space. Mazuri yanakuja, mazuri yanakuja.
Mazuri, una mawazo makubwa zaidi kwa ajili ya kampuni yako.
Unaona?
Naam.
Haya.
Labda kauli yako ya mwisho?
Kauli yangu ya mwisho ni kwa wote wenye wanataka kuanzisha mradi, ikue ni ya kawaida, ikue ni kitu kipya katika like, ni hali ya kitu umevumbua hivi, anza tu katika, kwa sababu uoga inakuanga kwanza. Kuna ile inaitwa fear of the unknown, but at the end of the day utajua kabla utajaribu. Kwa hivyo watu anza, utajulianga mbele.
Naam, asante sana.
Shukran sana Grace Kaneiya na Nzambi Mate kwa makala hiyo. Na sasa ni mashinani, tuungane na Dr. Prak Narom akielezea namna mpango wa kutoa dawa za muda mrefu kwa wanaoishi na VVU ulivyoleta mabadiliko kwa wagonjwa na watoa huduma za afya hususan wakati huu wa COVID-19.
ដោយសារ សម័យនេះ គឺមានបញ្ហា ជំងឺឆ្លង COVID-19 ហ្នឹង អញ្ចឹង អ្នកជំងឺដែល មាន ស្ថាន ភាពល្អ ហើយ ការ លេបថ្នាំបាន ត្រឹមត្រូវសុខភាព គាត់ ល្អអញ្ចឹង យើងអាច ផ្ដល់ ថ្នាំ គាត់ លើសពី3 ខែ អ្នកជំងឺ ខ្លះយើង អាច ផ្ដល់ឲ្យគាត់ រហូតដល់ 6 ខែ ដូច យើងធ្លាប់ មើល ពិនិត្យព្យាបាលជំងឺ មកព្រឹក 30នាក់ អញ្ចឹង បើយើងធ្វើ MMD ឲ្យបាន ត្រឹមត្រូវអាច កាត់បន្ថយ ពាក់កណ្ដាលឬក៏លើសពីពាក់កណ្ដាល។
Kwa sababu ya COVID-19, mgonjwa aliye na afya nzuri ambaye hupata dawa zake kila siku sasa anaweza kupata dawa zake za VVU dozi ya zaidi ya miezi 3 hadi miezi 6 kwa baadhi ya wagonjwa kupitia mpango wa utoaji dawa kwa miezi mingi. Awali tulikuwa tunahudumia wagonjwa takriban 30 asubuhi, lakini sasa ikiwa tutafanya mpango huu wa dawa kwa miezi mingi kikamilifu, tunaweza kupunguza idadi ya wagonjwa tunaowahudumia kwa nusu au zaidi kwa siku. Shukran sana Dr. Pram na Rom kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.